Wangapi wanao furaha ya kuingia ndani ya mwaka mpya? Punga mkono namna hii sana. Asante sana. Mwambie jirani yako, mwambie Yesu asante. Amen. Sasa leo tutajifunza ujumbe unaosema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni ujumbe utakaotusaidia kwa sababu kama hatutamtaka Bwana na nguvu zake, hatuna safari. Wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani Misri, walimtaka Bwana na waende pamoja naye. Sio kumtaka Bwana tu wamfahamu anaitwa Niko ambaye Niko, anaitwa Jehova, anaitwa nani, bali walimtaka Bwana na pia wakataka kwenda na nguvu zake. Usimtake Bwana kusema Bwana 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 Bwana, haikusaidii, bali tuseme Bwana Bwana na kutembea katika Bwana huyo. Haleluya. Wimbo namba 1 tunaimba: watu wote wa Mungu njoni tumwimbie. Shikeni maiki. Nishatangaza somo ni hilo, ninaweza nikaishia hata hapo. Nataka tuimbe wimbo mzuri sana, wimbo wa Msukuma. Anaitwa nani? Zadonia. Mzee Maige. Mzee Maige, mtu wa Ushetu. Wimbo wa Kahama huu. Amen. Umo ndani ya nyimbo za wokovu, haukutungwa na wazungu, umetungwa na Msukuma wa Kahama. Tumpigie makofi jamani. Hayo ni makofi kweli. Ndugu yetu kabisa kabisa. Kwa tunaimba mawazo yake. Alikuwa na mawazo mazuri. Nikiimba wimbo huu huwa nasikia mguso wa kimungu sana. Wimbo namba 1 katika nyimbo za wokovu, huwezi kutafuta mwaka mzima, ni kugusa tunaupata. Ashikeni maiki, waimbaji wazuri wenye sauti nzuri. Mbona huna kitabu wewe? Pako wazime. Na nimetoa oda, mtu yote anaimba hapa mbele ndani ya kufikia mwezi wa pili awe na nyimbo za wokovu. Yaani mwimbaji yeyote anajua naimba awe na nyimbo za nini? Sitakubali nione nywele zimependeza afu una kitabu cha wokovu, haipo hiyo. Lazima uwe na kitabu cha nyimbo za nini? Za wokovu. Na Biblia uwe nayo. Na kuna wakati naenda kugundua, ndio maana kanisa linaharibika, watu wengi hawajui wanachofanya. Aya, twende. Mpeni kitabu huyu mtoto. Mpeni kitabu.
Wimbo huu una beti 4, lakini katika beti 4 amemaliza na ubeti wa 4 na maneno maalum kabisa. Kweli kabisa, wazee wetu walikuwa na uchungu na kazi walioachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Sikia, anamaliza anasema, sasa wakati wetu tufanye haraka kueneza nini? Injili. Kitu kilicholiweka kanisa duniani si kufanya sherehe, si kula na kunywa, si kushiriki matukio ya dunia. Kilicholiweka kanisa ni kuhakikisha linahubiri Injili, watu waokoke. Bwana asifiwe. Juzi nilisema neno moja, nikasema kanisa ni kocha wa safari ya mbinguni. Nikatoa nikasema ni Mathayo 28:16 mpaka 20. Sasa leo nikiwa na subasuba nikaandikiwa message na mtu mmoja ananiambia Yesu ni kocha ambaye hajavunjwa rekodi na mtu. Sasa nikashangaa hiyo message. Nikasema ngoja niangalie huyu anayeandika Yesu ni kocha ambaye hajavunjwa rekodi na kocha yeyote. Akasema alikuwa na timu ya watu 11. Alikuwa na forward watatu wabaya sana. Forward wa kwanza ni Petro. Forward wa pili ni Yakobo. Forward wa tatu ni Yohana. Kwa sababu hawajawahi kukosa magoli, yani hawajawahi kulala njaa wakiingia uwanjani mpaka wapige 6 au 12. Jamani, tuwape makofi kwa jamaa. Nilipopokea message hiyo nikajiuliza, watu wana mawazo. Nashindwa kupangilia namba 10, namba 9, namba 7, akaweka namba 8, akaweka namba 9, namba 5, akaweka namba 4, namba 1 akaweka jamaa mmoja anaitwa Yuda yule ambaye sio Iskarioti. Kuna Yuda yule mwingine. Akasema Yuda Iskarioti alikuwa anasugua benchi, amesubiri namba na hapati namba. Jamani, makofi. Sasa nikuulize, watu wana mawazo hawana mawazo? Niliposoma hiyo message nilicheka, hapo nikampigia makofi aliyeandika message hiyo. Ana amewaza kaweka makamanda watatu mbele. Kuna timu moja tu Barcelona, kuna kipindi ilikuwa na Messi, ilikuwa na nani mwingine? Ilikuwa na yule Neymar, afu kawa na yule mwingine Suarez. Walikuwa wanasema ni mapacha wangapi? Kwamba wale wakikutana na timu mpaka wapate goli. Sasa nikajiuliza, huyu naye ameundaje timu ya Yesu? Na nikaona amepatia kabisa. Ni kweli sio kweli? Ile miamba hailalagi njaa. Yakobo akitokea kwako mpaka uokoke. Yohana akikanyaga kwako mpaka uokoke. Usiseme Petro ndio balaa. Kwa dakika moja watu elfu ngapi? Tumpe makofi Petro. Bwana asifiwe. Kwa hawa wazee wetu wakati wanaimba nyimbo hizi, angalia, ameimba ubeti wa kwanza akasema, watu wote wa Mungu njoni tumwimbie Yesu Mwokozi wetu. Beti wa pili, tushike neno lake tuwe na imani. Beti ya tatu ni siku ya furaha tukiwa tayari. Beti ya nne, sasa wakati wetu tufanye haraka kueneza, maana tuko tayari, tumeshika neno, Yesu ametuokoa. Sasa kilichobakia ni nini? Kuhubiri Injili. Wangapi wanazipenda nyimbo hizi? Hebu tuzipende sana. Kama kuna nyimbo zinaweza kukufanya maisha yako ya kiroho yapendeze, ni nyimbo hizi. Haleluya! Hata ukiwa peke yako unaimba wimbo huu, unasikia kabisa mafuriko ya Roho Mtakatifu yanashuka kwako. Unasikia roho ya unyenyekevu inakuja kwako. Unasikia kiu ya kumtumikia Bwana. Unatamani kuondoka saa hiyo hiyo, uache watoto, uache na mke, uache mme, uache watoto, ukiimba nyimbo hizi. Sikatai pambio, sikatai nyimbo zenu za kuabudu, lakini zinakosa sana uwepo wa Mungu, maana zinatungwa kutokana na kusikia kwa wengine ambao yamkini hata sio wa kiroho. Umeusikia tunaimbwa na mtu mmoja, wewe unauleta kanisani, lakini hawa watu walifunga na kuomba ili wapate wimbo. Walimlilia Mungu ili wapate wimbo. Hakuna wimbo humu wa kawaida. Bwana asifiwe.
Zaburi ya 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Rigobeti, tafadhali fungua Biblia yako, na kama huna Biblia itakuwa ni ajabu. Mtakeni Bwana na nguvu zake, Zaburi 105 mstari wa 4. Twende haraka, tuna vitu vingi vya kufanya sasa hivi.
Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa
Tafadhali nataka sauti kwa sababu unarekodiwa kwenye mtandao.
Kitabu cha Zaburi sura 105 mstari wa 4 panasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na rafiki tunayempenda sana, na yamkini wengine alikuwa baraka kwao, lakini wengine hakuwa baraka kwao. Lakini wakati umefika, hakukuwa na namna, ilibidi amalize mwendo wake. Na jana akiwa mahututi katika hospitali, watu walitupigia simu twende tukamwombee, tukaondoka tukaenda kumfanyia maombi. Lakini ilipofika saa 6 kamili akakata roho, akawa ameaga dunia. Kulikuwa na vilio kwa sababu wengine walimpenda, lakini kulikuwa na furaha kwa sababu wengine wanasema bora aondoke, hakunisaidia chochote kwa muda wote ambao mimi nilikuwa naye. Mungu atusaidie sana. Mazishi yakafanyika saa 6:20 yakamalizika. Sasa Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, maana hata rafiki yako uliyekuwa unampenda sana na hukutaka aondoke, jana aliondoka. Shashangaa watu hawaelewi. Hawaelewi. Wangapi wameelewa ninachosema? Wangapi hamjaelewa mwa wa kweli? Safi sana wapo. Rafiki yetu ni 2020. Alikuwa mahututi jana hospitali ya wilaya Kahama. Alikuwa amelazwa, akawekewa na mashine za kufanyaje? Za kupumua, lakini hazikumsaidia. Tulikuwa na Lewis tunaomba, Magambo na Daudi waliishia, walichikichia, wakasema hakutusaidia. Tuwezi kwenda kumuona. Sisi tukamwangalia, tukamhudumia, tuliomba kama hatutaomba. Lakini ndugu yangu, kama siku zimefika utachomoka tu. Ndugu yetu akafanyaje? Akachomoka. Sasa Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake tena siku zote. Tumepewa siku nyingine sisi, na tumepewa rafiki mwingine anaitwa 2021. Sasa huyu rafiki tuliyepewa anaitwa 2021. Hebu tuwe makini naye, ni kwa namna gani tutatembea naye, ni kwa namna gani tutamshirikisha na yeye atatushirikisha. Maana matukio mengi makubwa ya ajabu yanatarajiwa kutokea ndani ya kipindi hiki cha rafiki yetu 2021 ambaye sasa tumeanza urafiki naye, na twende kwa makini. Bwana asifiwe. Rafiki yako ni vigumu kumtambua tabia yake. Anaficha tabia, atakuonyesha upendo na furaha, utamtambua baadaye. Na inadhaniwa kama wanandoa wenyewe wanahisi labda miaka 7 ndio wanandoa wanaweza kuanza kutambuana. Miaka mingapi? Wakati wanaoana, wanapendana, wanasalimiana kwa busu takatifu, wengine dadi, mama, anaambiwa hapa mami, majina mengi, Mrs, Mr, wanaitana namna hiyo. Alafu wanaulizana maswali, hivi kweli tutakuja tuwe kama fulani wanaogombana mke na mume? Subirini muone.
Subirini mwende kidogo mpaka mtajuta kwa nini mlioa na kuolewa. Kwa hiyo na sisi tusimwamini huyu rafiki yetu kwa siku hii. Leo hii tunaweza kumwamini? Mimi na mashaka naye. Naenda naye kwa tahadhari, maana asinidanganye akanigeuka baada ya wiki 3 au 4. Wangapi wataenda kwa makini na mwaka huu? Tumepewa rafiki tusiyemjua. Yamkini tukasema ni bora hata yule aliyemaliza nini safari yake, bora yule aliyemaliza mwendo kuliko huyu ambaye sasa tumempata leo. Lakini niseme hivi, mwandishi amesema maneno mazuri, mtakeni Bwana na nguvu zake. Hivi nguvu za Bwana ni nini? Nguvu za Bwana ni kitu gani? Hebu tuone Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hizi nguvu zake ni kitu gani na kinafanyaje?
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Asante sana. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Okay. Kumbe tunapomtaka Bwana na nguvu zake, kisha Bwana anatupatia nguvu zake ambazo ni Roho, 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 ambazo ni Roho. Wangapi waliwahi kusikia habari za Roho Mtakatifu? Kusikia tu, sisemi kunena kwa lugha, kusikia tu. Hakuna Mkristo yeyote anaweza kaendesha maisha ya Kikristo kama hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Atakuwa mwanadini ya FPCT. Lakini Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na kutaka atupe nguvu ambazo hizo tutakuwa nazo maisha yetu yote. Bwana asifiwe. Na hata rafiki yetu huyu wala hatutamkwaza, maana tutatembea katika nguvu zake Bwana wetu alizotupatia. Maana yake tutaongozwa, tutakwenda kwa kuongozwa na hii nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu tunaangalia alipoingia kwa mitume, tunaona matendo makuu yaliyotendeka. Tunaona watu waliokuwa dhaifu kama kina Petro walikuwa wajasiri, wakaanza kusimama na kuelezea habari za Yesu Kristo bila hofu ya aina yoyote. Wakatangaza kifo chake kwa ujasiri na wakatangaza kufufuka kwake kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Hawakuogopa vitisho vya Wayahudi tena, hawakuogopa kukamatwa, hawakuogopa kuuawa. Maandiko yanasema walisimama hadharani wakatangaza injili ya Yesu Kristo kwamba amekufa, yu hai milele yote, hatakufa tena. Wakatangaza habari njema kwa ujasiri bila kuogopa watakaowaua. Maana maandiko yalisema msiogope wauao mwili wasiweze na kuua roho, mwogopeni yeye aweze kuua mwili na roho pia. Kwa wakatangaza habari njema bila woga wa aina yoyote, maana wakitambua wakiwa na miili hii watamuona Bwana, na wakiwa hawana miili hii watamuona Bwana. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia yule bwana alifadhaika sana, maana alikuwa na mali nyingi, anaambia roho yake inachomoka. Akicheki ghala limefunga mahindi, cheki ghala limefunga mpunga, cheki ghala limefunga sijui ni nini, mihogo, kila kitu amejaza. Lakini akienda benki anakuta kuna fedha zimetulia kama bilioni 2. Anasema hapa ni kula na kunywa. Lakini akiwa kwenye kula na kunywa, ikatoka sauti inamwambia maneno mabaya, mpumbavu wewe. Hebu fikiria, ninafikiri hiyo sauti aliitukana, si ndio? Wewe unasema ni nani? Wewe unaita mpumbavu wewe ni nani? Wewe urudie uone. Kumbe anayemwambia ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Anamwambia kaa sawa. Akamwambia usiku wa leo wanaitaka roho yako. Roho yako inatakiwa, hayo magara yako, hayo mafedha yako, Uliorundika benki yatakuwa ya nani? Wangapi bado mnanielewa, mnanisikiliza vizuri? Alianza na neno baya, mpumbavu wewe. Sitaki kuwapa hayo maandiko, mtatafuta wenyewe. Mmekalia viti mpaka vimetaka na kupinda, vingine mpaka vinavunjika, mpaka miguu ya viti imeshakaa hivi. Lakini ukiulizwa kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu ni kitabu gani? Unasema yeah, sasa kwa maana jinsi hii eti nipe muda, nipe kama saa moja. Sasa kwa maana jinsi hii saa moja tukupe, si haya kwa moyo hii. Maandiko yananiambia yule bwana alifadhaika sana, maana alikuwa na mali nyingi, anaambia roho yake inachomoka. Hivi Mungu ana akili? Sasa ndugu yangu huyu tuliyemzika jana, na nashangaa wengine hamkuja kwenye msiba. Na nimuuliza Hosa, uligawa message pote? Akasema kila mshirika na message. Akiwa Nyakanazi alipigia simu familia yake, akamwambia nina ndege ya chini. Ana pikipiki, hilo sijawahi kuliona. Na ndio limemaliza roho yake. Ana ndege ya chini, anawaambia hivi, yani saa ngapi tunakula chakula pamoja hapa? Kakutana na kamama kamelewa pombe, kametoka kuchota maji, nako kako barabarani, kanasema ni wahi nikapikia watoto. Kamechota maji kakapikia nini? Niliwahi kuzungumza neno moja kale, nikasema kama kuna gaidi, Mungu ni gaidi namba moja. Najua wengine hamtanielewa nazungumza nini. Baada ya mwanadamu kufanya dhambi, Mungu hana simile. Alisema kula matunda ya jasho lako. Kwa kifa kakiruhusu kichukue wakati wowote. Kuna mtoto anaweza kazaliwa leo leo dakika hii, yaani anapunga upepo aanze kunyonya, mama yake ale, mama yake anaenda. Sasa Mungu ukimuuliza kwamba sio mimi, umemuua mwenyewe. Ukisema Mungu, kuna watu wanasema Mungu ameua. Mungu wakienda kwa Mungu anawaambia mimi sijawahi kuua mtu. Nilikwambia ukila utafanyaje? Kwa mimi nina saini ufe. Mungu ana saini ufanyeje? Ufe. Mwaka mpya mtamaliza mnipendi. Sasa kama mchungaji anatupiga mawe, ikae. Hii ndio injili sawa? Hii ndio injili yenyewe ya kukupanga. Jana nimepiga gospel kwenye msiba. Mtu mmoja wa Tabora akatoka na fedha akasema sijasikia injili hii toka nizaliwe, shika hela. Nikasema wewe unanihonga hela ili kuniacha kupiga injili? Mimi napiga injili hata ukinipa hela napiga tu. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza. Mmewezwa mpaka nyimbo hamuimbi. Kuna wimbo tuliimba mwaka 1994 katika misheni moja ya Kifula. Aliimbisha mzee mmoja anaitwa Maburuki, sijui kama bado yuko hai. Wakati tunaagana Mama Gradi tulikuwa wote. Na Mama Gradi tulikuwa wote na Wokovu Kwaya. Sitasahau wimbo huo. Aliimba tukasikia nguvu ya Mungu inashuka. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuone kwenye mji wa raha. Elia, Elia tutamwona, Elia, Elia tutamwona, Elia, Elia tutamwona, kwenye mji wa raha. Na Musa, na Musa tutamwona, na Musa, na Musa tutamwona, na Musa, na Musa tutamwona, kwenye mji wa raha. Peni makofi Yesu Kristo, haleluya. Leo hii kwa upumbavu watu kiuimba nakwambia umeimba wimbo wa mazishi. Swali, waliujulia wapi? Ni wimbo wa mazishi, waliujulia wapi? Sio waliujua kwa sababu wanauimba. Tuache upumbavu, tutumie akili. Shetani anatuchomolea nyimbo zenye mguso wa kutupeleka mbinguni, atuache tuko watupu. Pambana, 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 pambana. Manyimbo hana mwelekeo. Cheza, katika, cheza, cheza. Viuno kukata kanisani, viuno kukata kanisani.
Sawa, viuno mnavyokateni, lakini kwa Yesu mkatike. Kwa hiyo ukiangalia vitu ambavyo tuko tunafanya ni kana kwamba tunadumu duniani wala hatutaondoka. Sasa Mkristo mwenye akili ni anayejipanga kuingia ule mji mtakatifu ambao Yakobo anaishi, Petro anaishi, Yohana anaishi, Elia anaishi, Musa anaishi. Huo ndio mji wetu sisi. Ndio Mzee Maburuki aliimba wimbo huo tukalia machozi, lakini mpaka leo kama sikosei, miaka miwili mitatu nilikuwa nasikia mzee anaishi Nzela, kuna mtoto wake yuko Nzela. Tuliimba 94, mbona hakufa? Kufa kupo tu, tuimbe tusiimbe. Namshukuru Mungu, askofu wetu Batenzi, askofu mstaafu, wakati wa kusimika wazee pale Singida alisema hivi, nataka leo nihubiri injili ya kurudi kwa Yesu. Nikasema najua hiyo ni mashine, nataka nihubiri injili ya kurudi kwa Yesu. Lakini kabla sijahubiri injili ya kurudi kwa Yesu, tunaimba wimbo namba 257. Siku ya kuisikia parapanda ya Mungu ita watakatifu wote, kwa neema nitakaribishwa naye Mwokozi katika kutano kubwa huko juu. Tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake katika kutano kubwa huko juu. Hizi ndizo nyimbo za Wakristo wanaosafiri kwenda mbinguni. Ndizo nyimbo za wasafiri, nyimbo zingine za wapagani, walevi tu wa pombe, walevi hatuwaoni tu. Unaimba wimbo unaona kweli unaingia mbinguni, na ukimaliza kuimba unaenda unashika jembe unalima, unaenda ofisini unafanya kazi, unafanya kazi kama msafiri wa mbinguni. Tuache usanii huu, tunafanya usanii duniani, na kama ni usanii, mboko zinatungoja, mboko zinatungoja. Yesu ametuacha duniani, na nikwambie siri, wapagani wote wa duniani wanaujua Upentekoste wa kweli. Niseme nisiseme? Jana kuna Muislamu ni shehe, wakati ukitaka kumuulize, yuko kijana mmoja tu Walumba, Dani Walumba, alikuwa amekaa naye, akamwambia hivi, mimi ni shehe, lakini injili Kagoma aliyohubiri kwenye msiba huu sio injili ya kanda hii. Hii injili ni ya Kigoma. Sasa nikajiuliza kuna injili ya Kigoma na injili ya huku. Akasema watu wa huku ni mipasho mipasho. Akisikiza Kagoma ameshikilia neno moja kwa moja mpaka mwisho. Sasa nikamuuliza yule, akaja akanisalimia, napanda Waislamu kama wanne wakanikumbatia. Sasa hawa watu kumbe wanajua injili ya kweli na injili fake. Injili ya kweli inamhamasisha mwanadamu asafiri na Yesu kwenda mbinguni. Injili ya dunia inakufanya ukae duniani ule na unywe na unenepe mpaka uwe kilo 300. Ukimwambia angalia chini, anaangalia hivi. Chukua kitu chini, maana tumbo liko hapa. Hapo ni mzee wa kanisa au ni mchungaji, sijui tumbo liko hapa. Mnanenepa kutoka hapo ya wachungaji na kufunga mfungi. Fungani na nyie mkonde. Vitambi mpaka huko juu. Na tarehe 6 tunaanza maombi ya siku 40, ndio watakimbia. Wanasema Batenzi naye habadilishi, mbona sibadilishi? Endelea kukaza uzi, maombi ya siku 40 yaendelee. Bwana asifiwe. Vitambi vifumuke. Akitaka kuja kwenye neno achukua ka Biblia na kung'uta pa pa pa. Leo nisome wapi? Nisome kwa maana jinsi hii. Nimemwambia Yesu nakataa, hakuna kufa leo. Nataka nihubiri injili. Na nimeamua, nimeshanunua megaphone, nimegundua haya mavyombo yananichelewesha. Ili uhubiri injili mpaka kanisa lote wachange hela. Oho, nitahubiri mpaka lini? Sitaweza. Mavyombo mlima, nimenunua megaphone ya kuhubiri peke yangu na pikipiki.
Naweza kumaliza mji wa Kahama kwa siku hizi mbili. Nimenunua megaphone. Ukinikuta njiani usiseme nimekuwa mwehu. Sijawa mwehu. Bora niwe mwehu kwa injili kuliko kuwa mwehu kidunia. Kagoma meuka sawa, mwehu wa hivi ni sawa. Mwehu gani anavaa suti? Mwehu gani anapiga mokas? Mwehu gani anavaa wanchoma? Mwehu gani ana tai nyeusi yenye madoadoa? Mwehu gani ana shati nyeupe ndani? Mwehu gani anatembea na linga? Acha bwana.
Yes.
Nuru na konde kitisumali nalaluke na maronda kuntwe na kumwimbiru shinamala yewa mwenekero bopanga nene yaya kushoka numa yaya kushoka numa nene yaya kushoka numa shoka numa kushoka numa nene yaya kushoka nuru na konde kitisumali nalaluke na malonda kuntwe na kumwimbiru shinamala seba mwenekero bopanga nene yaya kushoka shoka numa kushoka numa nene yaya kushoka numa. Hey! Ay, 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 ay. Mpa makofi Yesu Kristo, haleluya. Hatuwezi kurudi nyuma katika tabia za zamani. Ni sawa na limbwa linakula matapishi yake, ni nguruwe linagaragara kwenye matope yake. Haturudi nyuma. Huyu Msukuma anapotiki. Sasa Wasukuma Wasukuma nao siku hizi wananibania. Natamani waimbe tena tu nyimbo, maana nimehubiri sana vijijini. Unakuta kuku kukutumama sasa. Eneo kushoka na haturudi nyuma. Mzadonia nikuulize. Leo wameimba kawimbo hapo AIC, kale kanyimbo kakisukuma wakanikumbusha sana. Mola, Mola ningi, Mola ya Yehova Mulungu, hanumba Mulungu kuwelelo. Ibada na noga. Ndio maana watu wanaisha makanisani, maana pamekuwa ovyo. Hey, waje kufanya nini? Wataka wasikie zile nyimbo zinagusa. Ni hapa vijana nikitoka hawani Bwana asifiwe. Wanasema sasa ukaenda wazee. Naambia sawa, niachie wazee naenda nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiagane na Bwana mpaka ukamaliza.
Amen.
Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia kwenye mikutano yangu haijawahi mvua kunyesha kanizuia, lakini nishatengeneza mazingira. Ikinyesha nitaendelea kumuita Yesu ni nani? Ni Bwana. Usiseme mimi kinyesha tangu leo Yesu wewe sio Bwana, wewe itakunyeshea utashangaa. Na maombi yako itakukanyaga huko jukwani, useme Yesu umeenda wapi? Yupo na amekuona na anajua mkutano, amekanyaga. Habadiliki, anabaki kwa Yesu. Umeomba sana ubarikiwe, ubarikiwe, yeye ni Yesu tu. Twende kamanda.
Barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 40 panasema,
Ila huyu jamaa tumpigie makofi mwanangu. Mpigeni makofi kabla hajasoma. Aya, wangapi wamejua kwa nini nimesema tumpigie makofi? Ametumia protokali ya hali ya juu. Barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto. Safi kabisa. Twende.
mstari wa 40 panasema, tena kuna miili ya mbinguni
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani,
na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali,
lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali
na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
41.
Ishia hapo.
Asante.
Nataka hapo tukienda chini kule tunapata vingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu atakupa angalau siku moja na saa moja uone ule mwili wa mbinguni uliokusubiri wewe, aise, utatamani utoke kwenye ngarangara hiyo. Hilo bambara utatamani ulitupe. Hilo ni mwili liko kama mamba, unatamani ulitupe. Fahari ya ule mwili wa mbinguni ni tofauti kabisa. Ni mwili usiopiga hodi.
Lakini sasa kwa nini Mungu hakufanya unyimi? Alitugawia wote mitaji. Sasa swali, mtaji gani? Na anaweza akafungua kitendawili hichi. Mungu alitupa mtaji gani? Twende.
Mtaji ni mwili tulionao.
Mpigieni makofi. Hautauingia ule mwili ambao ni wa mbinguni, hutauingia. Ni mpaka upate mwili wa wapi? Wa duniani. Na kwa mwili wa duniani ufanye kazi ya kuendea ule wa mbinguni, usote. Hivi mtaji ukipewa unajizalisha? Ninaelewa kuna mtu nilishawahi kushuhudia anapewa milioni hizi 2, akaniambia umaskini sasa basi. Mpaka leo anaishi maisha ya hovyo. Mtaji ni jambo jingine, kuzalisha ni jambo la ngapi? Tena watu hawa ambao hawajui kufanya kazi, akiona mtaji mkubwa anasema hey, hapa nile na kunywa mpaka zije ziishe hizi. Haziishi. Siku anapewa na akaja akapewa na vyakula na kila kitu na mambo mengine. Nikasema sasa hapa utajiri umeanza. Fedha ile iliisha. Kwa hiyo wewe una mwili, usifikiri mwili utauingia ule wa mbinguni, mpaka huu mwili uanze kujishughulisha kutafuta ule wa wapi? Usuguliwe. Bwana asifiwe. Hebu tuende kitabu kingine. Naelekea kumaliza sasa, tuende kwenye mambo mengine. Hebu fungua Nyakati ya Kwanza 16:10 mpaka 11.
Panasema, jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mstari wa 11, 12,
Rudia 10 na mstari wa 10.
wa 10 na 11. Jisifuni kwa jina lake takatifu
Unasikia pointi hizo? Jisifuni kwa jina lake takatifu. Maana yake umemtaka Bwana na nguvu zake, na zile nguvu zimeingia ndani yako. Sasa unajisifu kwa sababu unaye Bwana, na kila jisifu ya jisifu kwa sababu ana nani? Ana Bwana. Lakini kama huna Bwana usijisifu, ni bure. Hebu tuende mbele kidogo.
na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
Na ufurahi moyo wao wale wamtafutao nani? Bwana. 11.
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
utafuteni uso wake siku zote.
utafuteni uso wake hata tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku zote. Bwana asifiwe. Mungu anakusudi namna hiyo. Hebu tuende Wafalme wa Kwanza sura 20 mstari wa 11.
Wafalme wa Kwanza 20:21 panasema
20:11.
20:11 panasema, mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
Mfalme wa Israeli Ahabu akawaambia, mwambieni avaaye asijisifu kama yeye avuaye. Maana yake nini? Mwaka 2020 umevua. Umefanyaje? Umevua. Lakini 2021 umevaa. Maana yake 2021 mwaka huu unaingia katika mapambano, unaingia katika vita. Sasa 2021 haibaki kuwa ni herufi zile nne. 2021 hazibaki kuwa ni herufi. 2021 maana yake ni wewe na mimi. Hiki Kiswahili kinaeleweka kweli? 2021 ni wewe na mimi ambao tumeingia ndani ya mwaka, ndio 2021. Kwa tusijisifu kama aliyemaliza safari juzi. Huyu aliyemaliza safari jana akajiondokea, yamkini ameondoka salama, lakini wewe unatarajiwa kuanguka. Kuna wengine mwaka huu mtazini, sitabiri mzini, mtakuwa majambazi, mtakuwa wezi, mtapigwa mawe mfe. Si wananisikiliza na hapa kwenye TV? Amepona 2021, lakini 2020, 2021 anaenda kubomoa nyumba ya mtu, wanampiga risasi.
Kwa usijisifu kwa sababu wewe umeingia ndani ya mwaka 2021. Heri avuae kuliko avaae. Wewe unayevaa kuingia vitani. Kuna askari wetu wako Kongo. Nilikuwa naongea na bwana mmoja akaniambia wanapotoka Kongo wanakuja wanashangilia wamemaliza. Sasa kile kikosi kinachoondoka Tanzania kwenda tena Kongo huwa kinapata huzuni kweli, maana wanaenda kukutana na waasi wa M23, sijui waasi wa wapi, unaona. Si kuna Watanzania wanajeshi wamekufa Kongo kule. Kwa hiyo wewe unapoingia katika jambo fulani, wewe una hatari kuliko aliyemaliza jambo hilo. Kwa nasema nikimaanisha kwamba heri avuaye kuliko avaaye. Bwana asifiwe. Lakini mwisho nimalizie nikisema mtu akitafuta Bwana na nguvu zake, ni mambo gani yatatokea kwake? Wagalatia 5:22. Na hayo yakikosekana kwako, wewe hujawahi kukutana na Bwana maisha yako yote. Hujawahi kukutana na Bwana maisha yako yote. Na nikimaliza hapo, tunakwenda kwenye mambo yetu ya shukrani na mahitaji na kuombeana kwa namna zote. Tusomee namna hiyo na twende polepole. Jana niliufafanua mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Leo naugusa mti wa uzima. 5:22. Hujafika?
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 panasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Endelea mpaka 26.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Amen.
Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Neno mtakeni Bwana na nguvu zake ni uwezo wa kukuendesha katika maisha yako ya kiroho. Ule uwezo utakao kuendesha katika maisha yako ya kiroho ni lazima utokane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni tunda ambapo ndani yake tunaona kuna matunda 9. Yale matunda 9 yanaitwa matunda kwa sababu yanatoka kwenye mti. Na ule mti wenye matunda 9 ni mti wa uzima. Ni mti wa nini? Wa uzima. Usifikiri ndani ya bustani ya Eden walitamka miti kama miti tu. Hapana, hawakuzungumza miti kama miti tu. Ile miti miwili iliwakilisha mti wa uzima uliwakilisha Yesu Kristo. Anilaye mimi ataishi milele, asiyekula mimi atakufa. Yesu ndiye mti wa uzima. Lakini shetani naye kuna mti ndani ya bustani ya Edeni ulikuwa unamwakilisha. Ndio maana yeye uliitwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hivi mnaweza mkaelewa Kiswahili hicho? Yaani yeye ni tapeli. Tapeli ni lazima ajue mema. Ninaeleweka nikisema hivyo? Tapeli lazima ajue mambo mazuri, akuvute kupitia mambo mazuri. Lakini akisha kukufikisha eneo fulani amekumaliza. Kwa ule mti uliitwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haya ndiyo maisha yako hivyo. Mtu ambaye ni tapeli atatumia matunda 15. Ukisoma Galatia sura 16 mpaka mstari wa 21 yako matunda 15. Hayo matunda 15 nikisema tuyasome, karibia wote hapa unachagua la kwako. Unachagua la kwako, kweli hilo ni la kwangu, hilo ni la kwangu, hilo ni la kwangu. Sasa kanisa litasimama liende vizuri? Kanisa linaweza kutembea katika neema kama watu wote watakuwa na matunda hayo 9. Matunda hayo 9 kama kila mmoja atakuwa nayo, ninaamini kanisa patageuka, yani pale tunapokusanyika patageuka paradiso. Sasa kanisa kama kanisa linaanza na mtu mmoja, baadaye wawili, watatu, wanne, kisha kanisa la mtaa. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Sasa mtu mmoja unaanza kuwa tapeli, unaanza kuwa mwongo, unaanza kuwa mgomvi, unaanza kuwa mwenye fitina, chuki, hasira. Je, mke wako? Je, watoto wako? Je, ndugu wanaokuzunguka? Je, kanisa lako? Sasa kufikiria kama toka nyumbani hatuna matunda haya, tunakusanyika watu wenye tabia zile za matunda 15. Hivi kanisani tutaona uwepo wa Mungu? Kanisani hatutaona uwepo wa Mungu, bali tutaona ghadhabu ya Mungu ikitukulia. Mungu atusaidie sana.
Ndugu zangu wapendwa, nataka niseme hivi, mwaka huu wa 2021 ni waombe tuufanye kuwa mwaka wa mabadiliko katika tabia zetu za kiroho na tabia zetu za kimwili. Tukubali mabadiliko pale tulipokosea, tuondoe yale yanayotusababisha kukoseana. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie naomba unisamehe yote niliyokukosea ndani ya mwaka uliopita. Natambua tunaingia mwaka mpya sasa, naomba unione ni mpya katika jina la Yesu. Umemaliza. Mabadiliko hayaji kwa kupigiwa debe au kupigiwa kelele, ni kutamka tu kwa kinywa. Usiku nimefundisha nikasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Vile unavyoongea tutatazamia tuone. Kwa niseme wazi kwamba katika hatua hii tunayoiendea, nimeona nizungumza matunda hayo, kama hatuyaoni kwako, huna sifa ya kuitwa Mkristo, huna sifa kabisa. Na tuombe Mungu atusaidie. Mungu kanisa lake libadilike. Kanisa limeharibika sana ndani ya mwaka 2020. Tunatamani ndani ya mwaka 2021 kanisa libadilike. Inauma sana. Watu wameinuka sasa makanisa mbalimbali kwa sababu ya kujua kuhubiri, wanajiita nao wameokoka. Jamani, kweli sio kweli? Makanisa yote sasa utasikia kila kanisa mwisho na Waislamu wanakaribia kuanza kusema na sisi tumeokoka. Maana kila dini sasa hivi wanasema wameokoka. Ni kweli sio kweli? Kila dini ukienda Romani tumeokoka, Lutherani tumeokoka, Anglikana tumeokoka, wapi tumeokoka? Huko akitoka hapo kwenda kwenye pombe. Hivi kuokoka ni nini? Ni mzaha? Kuokoka sio mzaha, ni kutolewa eneo kuwekwa eneo. Kuokoka sio kuongoka. Kuongoka ni kitu kingine. Kuongoka ni kubadilika. Kuokoka ni kutolewa kwenye hatari na mtu usiyemjua akakutoa. Sasa kama kanisa ulokole umeshindikana, wapagani wote wanasema tumeokoka. Sasa uokovu uko wapi? Maana tabia hii wanayoiona kwako na wao wanaona wanayo. Hivi niwaulize, siku moja alikuja mtu mmoja ndani ya kanisa hili hili, akamkuta mtu fulani, sitamtaja jina, akasema hivi tena, alimuuliza mtu fulani, naye simsema, hivi na fulani naye mnasali naye hapa eh? Na yeye ameokoka eh? Kweli eh? Tena nikueleze ukweli, huyo mimi amenitongoza mara hizi mara mbili. Sasa si wanaokoka wakija hapa wanatujua, si ndio hivyo? Alivyoambiwa naye ameokoka hapa, alisali mara moja akajiondokea jumla Kahama na kanisa. Maanake wako watu kazi yao ni kufukuza wanaomwamini Yesu ndani ya kanisa kwa tabia zao. Hebu tuombe Mungu atupe mabadiliko ndani ya mwaka huu, tumuone Mungu katika upya wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Tusimame juu. Katika jina la Yesu, nimejaa shukrani nyingi. Wewe ni Mungu wangu, umeniongeza siku, umeniongeza. Hili ni deni. Baba, asante, nisaidie kukutumikia, unipatie nguvu yako, maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Naomba unipatie nguvu zako, zinisaidie kuendelea mbele, zinisaidie kusonga mbele, zinisaidie kutimiza malengo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila magonjwa, kila laana, kila mikosi, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninavunja, ninabomoa, ninaharibu kazi zote za Ibilisi kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo, mimi ni mtu mpya, ya kale yamepita, tazama sasa naona ni mapya. Yesu nipokee katika jina la Yesu. Hebu kama nyanyua mikono yako juu, mwambie Bwana asante kwa sauti yako kwa ajili ya kuingia mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Tunasema asante kwa ajili ya kuingia katika mwaka huu, mwaka ambao Bwana hatukutegemea tutaingia, mwaka ambao Bwana hatukutegemea. Ni wengi wamemaliza safari hawakupata neema kuingia katika mwaka huu, lakini Mungu umenipatia mwaka huu, umenipatia deni, umenipatia siku, umeniongezea nyakati, ili Bwana nikapate kuhubiri Injili, nikapate kutangaza habari njema, pate kutangaza habari njema, pate kutangaza habari njema. Yesu asante. Ninakushukuru kwa kanisa la Galilaya. Ninakushukuru kwa kanisa la Galilaya. Umetuongezea siku, umetupa tena deni, ili Bwana tukatumika katika roho na kweli, tukatangaza habari njema, tukahubiri kama tukahubiri tena. Yote ambayo Baba tulikosea ndani ya mwaka uliopita, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase kama kanisa, utupe tena ushirikiano, utembee pamoja na sisi kwa Roho wako Mtakatifu, usituache Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa Baba umesikia, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu Kristo.